Hello, habari. Karibuni tena kwenye channel yetu, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Na leo nakwenda kukuelekeza somo hili fupi na jepesi ambalo litakwenda kukusaidia na hakika maisha yako yatabadilika kabisa. Na njia hii ni kwa kutumia chumvi ya mawe. Kama nilivyoeleza mwanzo kwamba chumvi ya mawe ina nguvu kubwa sana katika kuondoa vitu vibaya kwenye mwili wako, ni kama ulinzi na ina nguvu kubwa sana. Mungu ameipa nguvu kubwa sana chumvi hii ya mawe katika kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Na njia hii inayokwenda kukuelekeza utaifanya mara moja tu pindi utakapokuwa unatoka kwenye shughuli zako, kwenye mihangaiko yako. Hitaji lako itahitajika kuwa tu na chumvi hii ya mawe. So nunua chumvi hii ya mawe na uiweke nyumbani kwako. Na pindi utakaporudi kutoka kwenye shughuli zako, kwenye kazi zako au kwenye mizunguko yako tu ya kila siku, utachukua chumvi kidogo. Hii mimi nimeweka kwenye mkono ni nyingi, wewe utachukua chumvi kidogo tu, utaiweka kwenye mkono wako wa kulia. Yaani umetoka kwenye mihangaiko yako, umefika pale nyumbani kwako, kabla hata hujaanza kufanya kitu chochote, utachukua chumvi hii na utaiweka mkononi kidogo kwenye mkono wako wa kulia. Na baada utakapoweka kwenye mkono wako wa kulia, utafunga kiganja chako. Hapa mimi nimeweka chumvi nyingi, ila wewe utaweka chumvi kidogo tu. Na utakapofunga kiganja chako, utajizungushia mwili mzima huku umekifunga kama hivi. Utaanza kujizungushia kuanzia kichwani huku unajizungushia mwili mzima mpaka kwenye miguu. Na hapo utakuwa ukinuia kwamba vitu vyote vibaya ulivyokutana navyo, watu walivyokutegea au ulivyokumbana navyo kwa bahati mbaya, mambo yote, nuksi, mikosi, mabalaa yote yatoke kwenye mwili wako. Utanuia huku ukijizungushia chumvi hii katika mwili wako kama nilivyokuelekeza. Yani utaanza kujizungushia kichwani mpaka miguuni huku umeshika chumvi hii. Na baada ya hapo utaingia ndani kwako na chumvi hii utaenda kuitupa chooni, au tunasema unaenda kuiflashi chooni. Hakika hapo utakuwa umeflashi vitu vyote vibaya ulivyokutana navyo, ulivyokumbana navyo barabarani kwa bahati mbaya, ulivyokuwa umetegewa watu wengine, nuksi, mikosi, mabalaa yote utakayokuwa umekutana nayo barabarani utakuwa umeyaacha hapo utakapokuwa umeflashi chumvi hiyo. Zoezi hili ni zuri kulifanya unapokuwa umetoka kwenye shughuli zako. Sio lazima uweke chumvi nyingi hivi mkononi, hapana. Utaweka chumvi kidogo tu, na hakika zoezi hili litakusaidia. Kwanza utajisikia mwili wako umekuwa mwepesi sana, kama vile kuna kitu umekipunguza kwenye mwili wako. Zoezi hili ni zuri fanya wakati unapokuwa umetoka kwenye shughuli zako, kabla hujaingia ndani, hujaanza kufanya shughuli zako nyingine nyumbani kwako, hakikisha unafanya zoezi hili. Jizungushie chumvi hii ya mawe kwenye mwili wako, na baada ya hapo utakwenda kuiflashi chooni kwa manuizi maalum kwamba mwili wako usafishike, uondoe nuksi, mikosi, balaa, vifungo vyote ulivyokutana navyo njiani, watu walivyokutumia na kila kitu utaviondoa kwa kupitia chumvi hii ambayo imepewa nguvu kubwa sana na Mwenyezi Mungu, na hakika matokeo utayaona na utakuja kutoa ushuhuda. Asanteni sana, na napenda kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.